Utamkumbuka Raila kama kiongozi yupi?
Raila namkumbuka kama kiongozi shupavu, kiongozi mwenye amesimamia nchi kwa njia iliyofaa. Namkumbuka kwa kupigania uongozi wa nchi, na pia mimi na ile kitu naomba Wakenya kwa sasa tukue kitu kimoja na tuungane kama jamii moja, na mimi naweza ambia wana ODM msisambaratike, mkuwe na msimamo na mkuwe kitu kimoja. Fika 2027 msituangushe. Asanteni sana.
Unaweza kumbuka funzo lipi yenye Raila aliweza kusema yenye wewe unatumia kwa maisha yako kila siku?
Ile kitu naweza kumbuka Raila naye ni serikali za muungano, vile ameunganisha Wakenya na vile amekuwa na umoja kwa Wakenya na kumaliza vita kwa mambo ya maandamano. So hiyo naweza toa shukurani kwake, Mungu amweke mahali pema.
Asante sana. Mwingine anaweza karibia hapa pia tueleze maoni yake kuhusu kinara wa upinzani Raila Amolo Odinga ambaye ameaga. Karibu sana baba, utaanza kwa majina, utueleze umkumbukaje Raila?
Okay, my name's Benson Gitonga from Embu, Kenya, but niko Kitui. Raila Amolo Odinga was a great leader. Amefanya hii Kenya tukawa Wakenya kamilifu. Na what I can say for now, may soul rest in peace. Na I wonder mwenye atamreplace ni gani? Ni nani atakuja kumreplace pale juu itakuwa ngumu. Ile kazi amefanya ni mingi na may soul rest in peace. Yeah.
Mafunzo lipi lenye umeweza kuona kwa miaka na miaka kadhaa yenye Raila ameweza kufunza si wanasiasa bali wewe pia kama Mkenya?
Aya, kivyangu sasa ile mafunzo Raila amenifunza nayo, unafaa ukae ngumu. Si kuregea regea, usiregee, ukae ngumu. You be strong. Kila kitu unafanya ukiwa na uhakika itaendelea mbele. Yeah.
Sana. And of course tunaendelea na maoni ya Wakenya. Karibu karibia hapa baba, utaanza tu kwa majina, utueleze umeweza kusikia habari ya leo, unamkumbukaje kiongozi Raila Amolo Odinga?
Kwa majina anaitwa Duncan Mukula, mkaaji wa Syokimau Katani, na kwa sasa hivi niko hapa Kitui Town. Nimepata kusikia hii habari kupitia kwa kituo nambari 1 cha KBC nambari 1 hapa kwa simu yangu nikiweza kudurusu, na nimeweza kuona hakika mzee ameweza kupumzika, kitu ambacho ningependa kuhimiza Wakenya tukae pamoja, tuzidi kushikilia umoja wa taifa kwa ajili ya kama mkaaji wa Katani. Ningependa kusema kwamba tumesimama na baba hata kwa wakati kama huu, mimi mwenyewe kampigia kura, mimi mwenyewe nikasimama na mzee nikamwambia kwamba tukomboa Kenya hii. Wakati kama huu ningependa kuwahimiza hata kama wanachama wa ODM msilumbane. Pia ningependa kukumbuka kwamba mzee aliweza kusimama na kutuonyesha demokrasia. Alikuwa mtu wa demokrasia. Mzee alisimamia uongozi bora. Mzee alitetea katiba. Hakika tushikilie katiba na himiza wananchi wote tuweze kushikilia katiba. Chochote tunafanya kiwa katika katiba ya Kenya. Asanteni. Mukula kutoka Syokimau.
Kwa majina naitwa Stanley Kiteleke. Ile kitu naweza sema, Raila ni mtu amekuwa amepigania democracy sana. Although at times tumeona amekuwa kidogo compromised, but at the end of the day we are all human. Kuna wakati tumeona pia akicompromise, unapata ile anabadilisha ile msimamo yake ya kusimama na wananchi kupigania demokrasia. Lakini tunasema tu pole kwa familia. Alafu kwa followers wa Raila kuna mtu mmoja sana amesimama naye all his political career ambaye ni Stephen Kalonzo Musyoka. Ile kitu naweza omba mafuasi wa Raila ni sasa waunge Kalonzo mkono, waturudishie mkono sababu tumesimama na Raila for all that time. Si ndio tumefanya nyota yake ya kisiasa ing'ae. So na sisi tunaomba mafollowers wake wote wa unite behind Stephen Kalonzo Musyoka and then so that he may win the president in the year 2017 coming elections. Yeah.
Kwa majina naitwa Maxwell Koske. Mimi ni mkazi wa Baringo. Niko hapa Kitui nasoma. Na kwa yale yametokea leo, ningependa kusema kuwa condolences to the family members of the Raila Amolo Odinga. Raila alikuwa kiongozi mzuri. Amekuwa ile, ningependa tu kusema kuwa Raila amekuwa akipigania nchi yetu. Ameweza kutuonyesha na amekuwa akisema tuwe pamoja, hakuna tukue kitu moja, be one Kenya so that we can stand for our nation. Raila amekuwa kiongozi mzuri, tulikuwa tunampenda yeye.
But kwa hayo tu yametokea, tunasema Mungu amlaze mahali pema peponi. Asanteni.
Wamama, tuweze kupata maoni ya wamama pia. Wamama, inaonekana wamama hawataki kuzungumza nasi. Kuna mama karibu, karibia hapa mama, karibia hapa, karibu. Utaanza kwa majina alafu tuweze kueleza wakati ulipata habari ya kuwa Raila ameaga, unahisi vipi?
Mi nahisi vibaya, nahisi vibaya sana. Kama Raila alikuwa anaunganisha Kenya, kukiwa na tatizo alikuwa na tulikuwa tunamsikiza, tulikuwa tunampenda sana. Akituambia njia ni hapa, tulikuwa tunamfuata tu. Hata saa hii tulikuwa ready, akisema hii ndio njia, tulikuwa ready kumfuata tu. Na wenye wote wameungana Raila tutawashika tu mkono, wasisarende, waendelee na kuunganisha imani Kenya. Tunaomba Wajaluo wote tumewapa pole, waambie wasijali, Mungu ako na sababu kwa kuchakua Raila, atalete mwingine tu kama Raila. Hiyo tu ndio naweza kusema.
Sana, asante sana. Thank you. Those are the views of the members of Kitui County here, and of course they are giving their views. Kindly kaka, kama unaweza songa hivi Wakenya waweze kutizama. And we were talking about in terms of what they will remember about the former Prime Minister Raila Amolo Odinga. The people of Kitui are saying he was a visionary leader. He stood with the people not only of Kitui but the country at large.